Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wana baraza, viongozi wakuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza na Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla, tunayo furaha kubwa kabisa kuwajulisha Waislamu wa mkoa wa Mwanza na Watanzania wa mkoa wa Mwanza kwamba baraza letu tukufu mwaka huu limetimiza miaka 56. Ni ada ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuwa na BAKWATA Day, kwa maana siku ya kuadhimisha kuzaliwa kwa BAKWATA au kuzawa BAKWATA. Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA liliasisiwa na kuanzishwa tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 1968. Kwa ukifanya hesabu utabaini kwamba mwaka huu tumetimiza miaka 56. Nitumie nafasi hii kuwaomba viongozi wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza, na hapa nakusudia ngazi za wilaya, kata na misikiti. Tumekuwa na ada kila mwaka kuadhimisha siku hii kwa kufanya matukio mbalimbali. Maelekezo ya Baraza la Mashehe mkoa wa Mwanza kwa mwaka huu ni kwamba maadhimisho haya yafanywe kwenye ngazi za wilaya, kwa maana mashehe wa wilaya 7 mnaombwa kusimamia maadhimisho haya, na hapa nakusudia wilaya ya Nyamagana, Ilemela, Magu, Kwimba, Misungwi, Sengerema na Ukerewe, kwamba kila wilaya, shekhe wa wilaya kama kiongozi, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya, katibu wa wilaya, baraza lako la mashehe la wilaya, halmashauri ya wilaya, JUWAKITA, jumuiya ya wanawake wa Kiislamu katika wilaya, JUVIKIBA, jumuiya ya vijana wa Kiislamu katika wilaya, idara zetu, mshirikiane kuandaa maadhimisho haya ifikapo tarehe 17 ya mwezi huu wa 12 kuadhimisha siku ya BAKWATA. Na maadhimisho yametakiwa yafanyike kwa namna ifuatayo. Kwanza, tuwe na eneo ambalo tutapanda miti, na nyote mnajua haya ni maelekezo ya Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Lakini kampeni hii sisi tumekubaliana kwamba ndani ya miaka miwili tutakuwa tumejitahidi kupanda kila wilaya miti 25,000. Kwa hiyo kwenye tukio hili la BAKWATA Day tuhakikishe tumepanda miti kila wilaya. Na ikikupendezeni mnaweza kuchagua tukio la pili kwa hiari yenu, ima kujitolea damu ni jambo muhimu sana, ama kuandaa mahala pa kwenda kufanya usafi, ima sokoni, ima stendi, ama kutembelea vituo vya afya kuwaona wagonjwa na kadhalika. Kwa hiyo maelekezo haya ni kwenu mashehe wa wilaya, lakini maelekezo haya ni kwa mashehe wa kata kupokea maelekezo hayo ya mashehe wa wilaya. Maelekezo haya ni kwa maimamu wa misikiti yote ndani ya mkoa wa Mwanza. Mbali na shughuli za kijamii na hasa hilo la upandaji miti, na tunafahamu kwamba tunapofanya hivi tunamuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuja na dhana hii na fikra hii, na nchi yetu kitambo ilishaweka mpaka wizara inashughulikia mambo haya katika hali ya kutunza mazingira, kupambana na hewa chafu, na rais wetu amekuwa kinara katika hili. Lakini kwa kawaida rais anapokuja na mambo mazuri kama haya, Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubeir bin Ali Mbwana hupokea, na anapopokea na sisi mashehe wa mikoa tunapokea, na kwa mkoa wetu wa Mwanza tumepokea. Lakini mtakumbuka katibu mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA Alhaji Nuhu Jabiri Mruma tayari naye ana maelekezo ametoa kwa mikoa yetu. Sisi mkoa wa Mwanza tumepokea na tunaendelea na juhudi hii. Kwa nitumie nafasi hii kuwaomba sana viongozi wetu kuandaa maeneo haya, kuwashirikisha waumini, na hapa nakusudia tuwashirikishe mpaka ndugu zetu wasiokuwa Waislamu katika zoezi hili la upandaji miti, kufanya usafi, kutembelea wagonjwa, kujitolea damu. Tarehe 17 tufanye matukio haya. Na maelekezo ya Baraza la Mashehe mkoa Ni kwamba siku ya tarehe 17 tuchague, kila shekhe wa wilaya anaweza akatoa maelekezo yake, kila shekhe wa kata atoe maelekezo yake ndani ya eneo lake, kwamba kila imamu aone atafanyaje, ima adhuhuri, baada dhuhuri au baada al-asri, ifanyike dua maalum, kwa maana khitmatul Quran, isomwe Qurani, isomwe dua kwa lengo la kuwaombea Mungu wale walioasisi na kuanzisha Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA. Wazee wale waliofanya kazi ile, tuna wajibu wa kuwaenzi, tuna wajibu wa kuwaombea Mungu, na tuombe sana Mwenyezi Mungu awarehemu huko waliko. Wametuachia chombo ambacho leo kinasimamia Uislamu, kinafanya vizuri, kinawaletea maendeleo Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Kwa ifanyike dua kwa ajili ya kuombea wazee hao. Katika dua hiyo pia tumuombee kiongozi mkuu wa Waislamu nchini, na si mwingine ni Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Bwana. Tumuombee Mungu kwa namna anavyoendelea kulisimamia baraza, kuwasimamia Waislamu wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya. Tuhakikishe tunamwombea Mungu, Mungu amuimarishe, amuhifadhi, amkinge na mabalaa. Mwenyezi Mungu ampe umri tawil, umri mrefu, aendelee kulisimamia baraza na kuwasimamia Waislamu. Katika dua hiyo tusisahau kumwombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Sisi tuna wajibu wa kuombea watawala kwa maelekezo ya dini yetu. Kwa tumuombee rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, Mungu amuimarishe yeye, familia yake aihifadhi, lakini wasaidizi wake, makamu wa rais, waziri mkuu, naibu waziri mkuu, tuliombee na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuliombee bunge, tuliombee mahakama. Na katika dua hiyo tuendelee kuiombea nchi yetu amani, tuiombee nchi yetu baraka. Kila kitu kinahitaji baraka za Mungu, tuiombee nchi baraka. Maendeleo yaliyoko leo ndani ya nchi yanahitaji baraka, kwamba Mwenyezi Mungu ayabarikie yadumu, na Mungu awabarikie Watanzania wote bila kujali dini zao, bila kujali kabila zao. Katika dua yetu hiyo tuombe hivyo. Lakini katika hiyo dua, maelekezo ya Baraza la Masheikh Mkoa ni kwamba tuhakikishe kila patapofanyika mkusanyiko wa hiyo dua pachangishwe fedha za maendeleo, paombwe mchango ya maendeleo, ima cement, ima mifuko, ima nondo, na katika sababu mnajua tunaendelea na ujenzi wa vituo vya afya. Na maelekezo ya Baraza la Masheikh, matukio yote hayo yarekodiwe na taarifa yake iletwe kwa baraza, ofisi ya shekhe wa mkoa. Sanjari na hilo, katika mikusanyiko yetu hiyo tuendelee kuwafahamisha waumini wetu, viongozi wa baraza kuanzia ngazi ya mkoa, wilaya, kata mpaka msikiti, kuendelea kujisajili kwenye mfuko wa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania. Huu mfuko wa Mufti ni ukombozi kwa jamii ya Kiislamu. Kila kiongozi wa baraza anatakiwa ajisajili na kuweka namba yake na kuridhia kwamba kwa siku awe anatoa shilingi 350 na kwa mwezi awe anatoa 10,500, lakini itatolewa katika mfumo wa kwenye simu zetu, kwa maana kupitia kwenye miamala, kupitia simu zetu. Sasa utatakiwa kujaza fomu na kuandika jina lako na namba yako ya simu na kuridhia pesa hiyo iingie kwenye mfuko wa Mheshimiwa Mufti. Haya tuyaeleze, haya tuyasimamie. Na maelekezo ni kwamba kila msikiti uwe na fomu hizo, na fomu hizo baada ya kujazwa pale msikitini zitaletwa kwenye kata, kata itazisimamia, zitakusanywa kwenye kata. Viongozi wa kata wakishana wao wajisajili, wakishajisajili zitaletwa wilayani na wilayani zitaletwa mkoa, hatimaye zitapigwa muhuri wa mkoa, zitakwenda taifa. Tunayafanya yote katika kipindi hichi cha maadhimisho ya siku ya BAKWATA, tunasema BAKWATA Day, tarehe ambayo imezaliwa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kuliimarisha baraza hili, kwa sababu limekuwa neema, limekuwa baraka, limekuwa nuru, limekuwa sababu ya utulivu, sababu ya mshikamano wa Waislamu. Kazi kubwa inayofanywa na baraza ni pamoja na kusimamia ibada za Waislamu, pamoja na kusimamia ndoa za Waislamu, pamoja na kusimamia sherehe za Waislamu, pamoja na kuwaletea maendeleo Waislamu, ikiwemo kujenga vituo vya afya, kujenga mashule, kujenga rest house na kadhalika, kutoa misaada kwa Waislamu, kusimamia eneo la elimu, kuwasaidia wenye kusoma. Haya makubwa yanayofanywa na baraza, na hususan katika kipindi hichi cha Mufti Sheikh Abubakar bin Zubair, maendeleo ni makubwa, kasi ni kubwa. Tuna wajibu wa kuliadhimisha baraza na kuliombea lile baraza lenyewe, Mwenyezi Mungu aliimarishe. Na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. BAKWATA mpya Mwanza Mpango mzima kwa maendeleo yetu. BAKWATA Mwanza, jenga hospitali. BAKWATA mpya, jitambue, badilika, acha mazoea. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.